Minka lam tara qattu aini. Takbir. Ngoja nimalize hiyo mashairi afu nimpe. Wa ahsanu minka.
Is to come out of, begotten. Tusemeni subhanallah. Tusemeni subhanallah. Tumtakaseni Mwenyezi Mungu kwa kusoma Suratul Ikhlas, isije zikatupata hapa laana na ghadhabu za Mungu kwa kumtia Mwenyezi Mungu ati ana mtoto. Takadu samawati wal ardi, zinakaribia mbingu kutafarukana, kukatika katika kwa hilo temko la kusema Mungu ana mtoto. For so God loved the world, he gave his only begotten son. Mtoto aliyetoka katika mgongo wa Mungu, kiuno cha Mungu. Mungu kacheza na Mariamu, kasikia raha, Yesu kapatikana. Subhanallah, tusemeni. Tusemeni subhanallah. Tusomeni Suratul Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hizi ndio sifa za Mungu wetu. Hazai wala hazai. Lakini sifa za Mungu wa Kristo, for so God loved the world, he gave his only begotten son. The word begotten kwa dictionary ya Kiingereza chochote is to come out of. Biologically, to come out of. Tusemeni subhanallah. Kwa maneno kama haya tunasema astaghfirullah, Mungu atunusuru. Sisi Mungu wetu hana hizo sifa, hajakuwa nazo, hawezi kuitwa baba, hakuzaa, hakuzaliwa, wala yeye Mwenyezi Mungu afanani na chochote. Na ndio unaona Waislamu wana maneno matukufu, maneno yanayoitwa mara tano ya wajibu, Allahu akbar, wallahu akbar. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ukubwa wake sio kama ukubwa wa Mount Kenya ama Kilimanjaro, la, sio hivyo, sio hivyo kwa hizo fikra, sio hizo kabisa. Mungu wetu sisi Allah si Mungu mzazi wala baba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tusemeni alhamdulillahi alladhi hadana lihada. Tuna neema kubwa sisi ya Uislamu tunaichezea. Leo tungekuwa watu kama hawa tungekuwa tunamtukuza Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wayundira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim khaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ni urongo wa kweli kumwita Mungu baba eti amemzaa Yesu. For so God loved the world, he gave his only begotten son. The word begotten, mtu yote aangalie kwa dictionary. Wale mna masimu nitoleeni dictionary tuangalie the word begotten. Mnipe nimsomee huyu. Maneno machafu mazito. Neno likubwa tena Mungu anasema ni neno kubwa litokalo katika vinywa, zinakaribia mbingu kutatuka na kuanguka kwa tamko la kusema Mungu ana mtoto, ati for so God loved the world. Kwa sababu jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamzaa mwanawe wa pekee, hata akamzaa. Neno begotten ni kuzaa. Jamani, nipeni dictionary nisome the word begotten. Nipeni nisome, isionekane ni maneno yangu ati mimi natukana. Ndio hizi sifa tunasema subhanallah. Tusemeni subhanallah. Tusemeni subhanallah. Nipe lete shekhe, lete nisome, asione kama mimi nasema. Iangalieni the word begotten ni kutoka katika viuno. Mimi nina watoto nimewazaa na mama yao. Tulikutana usiku, taa imefunga, alafu baadaye akaonekana tumbo imefura, watu wakajua ile tulikuwa tunafanya. Inasema begotten, hii ni dictionary, begotten, na ndio kitu kimeandikwa katika Biblia. Anasema begotten especially of a man, bring a child into existence by the process of reproduction. They hoped that the king might beget the heir by his new queen. The word begotten is to bring in existence. Mimi na bibi yangu, lakini mchana mama akaonekana akofura, watu wakajua usiku tulikuwa tunafanya nini. Tusemeni subhanallah. Tusemeni subhanallah. Waislamu asema maneno yake, semeni subhanallah. Ni maneno makubwa. Ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim khaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Ni neno kubwa linalotoka katika vinywa vyao. Mungu anasemaje Suratul Maryam? Hebu piga Suratul Maryam aya 88.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa
Mumelete jambo linalochukiza kabisa.
Zinakaribia mbingu kutatuka
Zinakaribia mbingu kutatuka
na ardhi kupasuka
na ardhi kupasuka
Na milima kuanguka ikaanguka katika kitanda kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Na milima kuanguka kwa kule kudai Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
ana mtoto.
Waqalu takhadha Allahu walada, katika surat Al-Anbiya. Subhana, ametakasika Mwenyezi Mungu. Dhalika Isa ibn Maryam qaula al-haq. Huyu ndio Isa ibn Maryam, kauli ya haki. Isa ibn Maryam sio Isa ibn Allah. Isa ibn Maryam qaula al-haq. Hii ndio kauli ya kweli ambayo Wakristo wanaifanyia shaka. Hakujifanyia Mungu wala hana haja na mtoto, wala Mungu hajaza, wala Mungu hajachukua wanadamu akawafanya kiroho wala kimwili. Kama ni hivyo basi Adamu ndio angekuwa mtoto wa kwanza wa Mungu kiroho, lakini hawasemi. Subhanallah, hiyo ni mambo ambayo ni machafu, ametakasika Mwenyezi Mungu. Sura ya 21 aya 25. Unipigie 2:16 nimalizie hapo, tumpe rafiki yetu huyu Riga anaulize swali alafu turudi kwa Yusufu. Hayo ni maneno mabaya, ndio maana tumetoka mabarabarani kuja kumtangaza na kumtakasa na kumtukuza Mwenyezi Mungu katika ufalme wake. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Laysa mithluhu shay'un wa huwa samiun basir. Hana chochote anachokifanana naye, yani samiun basir, anasikia na anaona. Fa'alu lima yurid, anafanya anavyotaka. Yafalu ma yasha. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Huyu ndio Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu, wanamtegemea, wanamuomba peke yake, hana mshirika, la sharika. Wakienda umra wanasemanga labaika au haji, labaika lahumma labaika, labaika la sharika laka labaika. E Mola wetu tumekuitikia, e Mola wetu tumekuitikia Mola wetu usiyekuwa na mshirika, la sharika, hana mshirika Mwenyezi Mungu. Waislamu baada ya alfajiri wanaletenge zile tasbihi katika zile adhkaru asubuhi, zile dua za asubuhi za jioni, wanaleta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 mara. Na jioni pia wanaleta, wanazile tasbihi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, wanazile tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Wanaleta Waislamu na kuleta saa zote istighfar, astaghfirullah. Saa zote wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Ndio leo tunaishi rehma za Waislamu. Wakikosekana Waislamu, basi hawa makafiri na wasiyekuwa Waislamu na washirikina, basi Mwenyezi Mungu angeikunja hii ardhi wote waliomo. Alam tara, Mungu anauliza, je, hamkuona ashabul fil Mwenyezi Mungu aliofanyaje? Kaasim makul, walipigwa na vijiwe. Fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum kaasim makul. Ndio kitu Mwenyezi Mungu angewafanya hawa watu ambao wanamtukana Mwenyezi Mungu mtukufu, hana mfano, hana mshirika, uweza na ufalme na utukufu ni wake peke yake. Mwalimu soma. Hayo ni maneno ya kufuru, mambo yanakasirisha. Kila muumini ni lazima yamguse kwa kumtukana Mungu aliyetakasika, Mungu asiyekuwa na mshirika, hafanani. Lakini Mwenyezi Mungu amewaandalia muda tu, there is time atawakamata.
Na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote.
Wewe 21 25
Ndio hiyo 21 25.
Suratul Anbiya,
21 25. Taa gani?
waqalu takhadha Allahu walada subhana, ni hapo hapo,
Fikiri Suratul Bakara 2:116
hata hapo, lakini hata katika Suratul Anbiya sijakosea kabisa.
ama 21:98 labda.
Soma tu yoyote ama iache mpe huyo mwingine, lakini iko hapo. Ni Suratul Taha ama ni Suratul Anbiya? Mariam
Nafikiri ni 26.
26 hapo, 26 walada subhana.
Waqalu takhadha ar-rahman walada subhana bal ibadu al-mukramin.
Ndio hiyo. Najua nimekwambia sijakosea kabisa, niko tu hapo, nimemiss point moja.
26 aya 26. Inasema, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Na makafiri wanasema kwa nini Mungu asiitwe kwa Qur'ani ni baba? Kwa sababu ya hili neno ni makafiri peke yake.